My prediction is this: Man U Southampton draw.
Hiyo.
Man U hapo watachapa Southampton.
Watawachapa.
Crystal Palace win.
Draw.
City wanachukua. Bao ngapi?
Bao tatu.
Man City win.
Hapo Chelsea wataumwa.
Wataumwa.
Wataumwa. 2-1.
Leicester will draw 2-2. Liverpool will win 2-1.
Hapo unapea X2.
X2.
Lakini pia kumbuka kwamba mechi tano ambazo wamecheza nyumbani hawajashindwa na kidogo, na unajua bado kuna ule mshiko. Hii ni North London Derby na ni vigumu sana Tottenham waje nyumbani kwa Arsenal na kuwapiga mbele ya mashabiki wao, itakuwa ajabu sana.
Munchen na hiyo Leipzig, mi napatia Mönchengladbach. Obvious napatia Schalke 4. They are a better team. Obvious napatia Dortmund, napatia Bayern.
Kwamba PSG baada ya kupoteza mechi moja kati ya tatu wana ubora wa aina yake, watakuwa wanashinda mechi magoli 3-1. Kwa hiyo kwa mwekezaji over 2.5 itakuwa nafanya bora. Lyon watakuwa wanaibuka ushindi dhidi ya Bordeaux ambao wameshinda mechi moja pekee kati ya tatu ambazo wamecheza. Nahisi kwamba Rennes watakuwa wanaendelea kuonyesha makali yao, watakuwa wanaibukia kidedea ama watakuwa wanashinda mechi dhidi ya Nice magoli 2-1. Kwa hiyo nahisi kwamba Strasbourg dhidi ya Monaco watakuwa wanatoka sare ya aina yoyote. GG itakuwa inafanya katika mechi ya Strasbourg dhidi ya Monaco. Hiyo nahisi kwamba Olympique Marseille watakuwa wanashinda mechi dhidi ya kikosi cha Saint Etienne.
But I'm a Milan fan. I think I'm going to give Milan. I'll go with a goal goal. In case I'm going to give a team a win, I'm going to give Juventus. So I'm going with a goal goal for that. Inter Milan have a good streak, and I think they're going to win that. Goals, I'm thinking 3. Torino lost their first game, Atalanta won their first game. So I'm going with a GG, or if I'm to place a bet, I'm going with a draw for that game. Thank you.